Tumeletewa sheria ya usimamizi wa mapato ya mafuta na gesi, ina vifungu karibu 30, ina vifungu vidogo na vipengele vidogo karibu 200. Tunatakiwa tuipitishe leo hadi kufikia tarehe 6. Wabunge gani wenye uwezo gani watakaoelewa wanachopitisha? Tumeletewa sheria tunayoambiwa ni ya uwazi na uwajibikaji katika masuala ya mafuta na gesi. Wanaotuletea ni wale ambao wamekataa miaka yote kutuletea mikataba ya madini, mikataba ya mafuta, mikataba ya gesi. Leo tunaletewa sheria ya dharura inayotuambia pitisheni hii, ni jambo zuri, italeta uwazi. Tunauliza, tuna muda wa kuchunguza chunguza tuone kama kweli? Muda huo hakuna. Tunataka hiyo sheria ipitishwe leo, ni kwa maslahi ya taifa. Tumechoka. Mwaka 97 tulipitisha sheria mbili, bunge hili hili tulipitisha sheria iliyofanya marekebisho ya sheria za kodi, iliyofuta kodi zote za makampuni ya madini. Ndio maana dhahabu iko mipaka ya Tanzania, lakini dhahabu sio ya Watanzania, kwa sababu tulifuta kodi zote kwenye mswada ulioletwa siku moja. Siku hiyo hiyo tarehe 26 Machi mwaka 97 ikatungwa sheria nyingine kwa hati ya dharura, saa ile ile, sheria ya uwekezaji Tanzania imefuta kodi kwa wawekezaji. Watu wanakuja hapa wanatajirika, hawalipi kodi kwa sababu sheria ilitungwa siku moja kwa hati ya dharura. Mwaka 98 ikatungwa sheria ya madini kwa hati ya dharura. Tumeingizwa mjini kwenye madini, wanataka watuingize mjini kwenye mafuta na gesi. Sisi wa upinzani tumesema inatosha, hatutakubali, hatutakubali. Sasa huo ndio msimamo wetu, na tunaomba Watanzania watuunge mkono. Mwaka jana nashukuru sana kwenye bunge la katiba, kwenye katiba inayopendekezwa wakasema kwamba masuala ya mafuta na gesi wanayaondoa kwenye masuala ya muungano, ili gesi na mafuta yaliyoko kwenye bahari ya Zanzibar yawe ya Wazanzibari, ili mafuta na gesi iliyoko sehemu ya Tanganyika iwe Tanganyika. Sio swala la muungano, mkasome katiba inayopendekezwa. Mswada hii, miswada iliyoletwa hii, mafuta na gesi ni swala la muungano. Kwa hawa Wazanzibari waliopitia